Nani na nani anaweka ahadi mwisho wa mwezi huu mimi natoa 100,000? Nani? Anyanyue mkono. 100, 2, 200,000. Laki ya tatu iko wapi? Mbona msemi? Kwa hiyo hamsikii au? Nitakifunga sasa hivi hichi niende zangu. Hamnielewi, si ndio hamnielewi? Haya, nani mwingine anatoa 100,000? Nani mwingine anatoa 100,000? Nitawalazimisha nyote mtoe. Tumepata 200,000. 100,000 natoa mie. Nani na nani anatoa 50,000? Mwisho wa mwezi huu nani anatoa 50,000? 50,000 ile pale moja. Mwingine? Kwa hiyo na hampati pesa eh? Hampati. Nyinyi ndio hampati pesa kabisa, hampati kabisa. 50,000 pia nakushindeni mpaka mwisho wa mwezi, nakushindeni. Na nani anaweka ahadi atatoa 20,000 mwisho wa mwezi. Basi maskini sana nyie. Yule kule 20,000, 20 ya pili ile pale. 40, 60, 250,000 na 60,000, 300,000 na 10,000, si ndio? Mimi ndo naandika hapa na kija Mohamed Rashid namwambia. Ehe. Haya, mwingine 10,000, mwisho wa mwezi atatoa 10,000 mtu. Ati 10,000 pia hana. Sio unatoa 10,000? Ah, wewe ulikuwa utoe 100,000 bwana. 10,000 moja ile pale. Haya, ya pili 20. 10,000 nyingine. Na huyo atoa 10,000 maskini hao. 20, 30, 40. 40 nyingine iko wapi? 10,000 nyingine iko wapi? Ile pale hii. Maana utafikiri apandishwa mbinguni hasa jamaa. Alafu huyu 50. 50 na ile 10 60, si ndio? 70 hiyo. 370,000. Mwisho wa mwezi huu tunakusanya 370,000. Haya 5,000. Wewe unayo wewe. Nakutia habari mimi. Nikikosa na kutolea 100 hapo. 5,000 moja ile pale. Nyingine 5,000. Tano nyingine hapa 10. 380,000. Naamini itafika 400,000. Mwisho wa mwezi tunakusanya laki ngapi? 400,000 biidhni tabaraka taala. Jamaa akakasirika. Analeta. Mashaallah. Hii yangu mie ya ushemegi au ndo maana umekasirika. Allahu akbar. Uislamu unatakiwa kusimamiwa ndugu zangu. Tusiposimamia wallahi hatufanikiwi hapa. Hatuendi popote. Ni sisi ndio kujenga hii nyumba. Sisi tunaabudu. Tunaitumia, si ndio? Tunapata mafeni yanatupepea raha kama nini. Kuna madirisha, sijui kuna nini. Na huo utakaojengwa sasa sio kama huu mafeni mabovu mabovu haya ya kina Mohamed Rashid. Huu utakuwa safi kabisa. Ma IC tutakuwa na ma IC Sheikh. Kwa hiyo unakaa ukitoa sauti unajua sauti inatoka, unajitanua. Hata Allah mwenyewe atatupenda. 10,000 Sheikh akakasirika. Basi ongeza tena 10. Maiti ya kuisutia sanda afanyaje? Aoza nayo, si ndio? Tembo huyu mwekundu. Kumtafuta huyu mpaka ukampata sheikh. Alafu kaja ukamtoa kwa njia ya Allah. Allah lazima akupe 100,000. Allah atakupa 100,000. Kisha na mimi namuomba tena kuongezea 700,000. Iwe hivi tumeweka ahadi Ukimaliza mwezi huo tunakuja kuweka ahadi nyingine. Usifikiri ndio yana mwisho, hayana mwisho. Mashaallah. Ile nyingine Sheikh asema naye hataki mwisho wa mwezi. Mashaallah. Nenda kijana akachukue pesa. Nenda kijana akachukue pesa ile kidogo. Nenda nenda nenda. Chukua hela. Ana mwingine alokasirika zaidi. Na mimi nimekasirika. Ah, kumbe sijachukua pesa. Basi, hii ahadi yangu mwisho wa mwezi inshallah. Lakini hautafika. Mashaallah. Ameweka ahadi 20,000 tayari hizi hapa. Bila hivi wallahi, na hili nakwambieni tena, lazima tuhakikishe tunashikana shati kila mwisho wa mwezi. Misaada inakuja, wajengaji wa msikiti wapo, lakini wanahitaji kiwanja hakipo. Tushakosa watatu. Na sawa, tumeshakosa wangapi? Watatu tumeshawakosa. Sasa Allah akija kimleta wanne tukimkosa pia naye itakuwa hatujafanya haki kwa kweli. Tutakuwa tayari inshallah. Tunaweza. Tunaweza na Allah atatupa nguvu. Sawa? Ndio hivyo.
Sawa eh? Tashyidi almasjidi, kutengeneza misikiti, au fathu madrasa, au kufungua chuo. Hapa yatakuwepo yote mawili, msikiti na madrasa. Sio hii ya Omar Suleiman mbovu mbovu, itakuwepo kubwa hasa, itakuwa ni maahadi biidhnillahi tabaraka wa taala. Vijana wanahitaji kusomeshwa, wapate usul, wapate ulum, waweze kujua tukiondoka sisi hapa wasimame kusimamia haya majukumu. Kwa hiyo lazima tupate mahali pazuri pa kufanyia kazi, wafundishwe kila kona, wafundishwe kila kitu, tupate vyumba vizuri vya kusimamia. Wewe utakuwa ndiyo sababu imesimama nyumba ya Allah, kuna 10,000 yako. Nafahamiana? Mwanzo tumesema hapa watakiwa utoe sadaka mpaka kushakuwa kaburini, uendelee kufanyaje? Kutoa sadaka. Ndio hizi ndugu zangu, tunaelewana eh? Ndio hizi, mpaka uko kaburini wewe unaendelea kutoa sadaka. Kuna kisa kimoja kinasimuliwa, mama mmoja alipita sehemu kwa jengo msikiti, tajiri ana mipesa, kakusanya hapo kila kitu, anajenga msikiti. Yule mama akamwambia yule bosi, tajiri we, na mimi naomba uniruhusu nilete angalau matofali yangu 100. Yule tajiri akamwambia, huna uwezo wa kuleta matofali 100 wewe, usitaki kuniharibia msikiti mimi, tuendelea vitofali vibovu. Hapana, nimejipanga na tosha pesa yangu. Mama akatoka akaenda zake. Pale pana mlinzi, akaja usiku na tofali moja kabeba hapa. Aliomba 100 akakosa, akajitwika tofali moja kwenye bega lake, akaja nalo mpaka pale. Pana mlinzi akamuomba, babangu, na kuomba, niko chini ya miguu yako, naomba uniruhusu niweke hili tofali, na nakuomba uhakikishe tofali hili linajengwa. Yule mlinzi akamwambia, sawa mama, nimekuelewa na mimi nitasimamia hilo jambo biidhnillah, nitafanya hivyo. Akaliweka mahali ambapo akija hapo fundi lazima ajenge ile tofali. Asubuhi kumekucha, kazi ikaanza, tofali likajengwa. Alikuja akafa yule mzee mjengaji wa msikiti. Alipokufa, Allah akamwambia, wewe una mambo mengi unatakiwa upewe, una mambo mengi sana unatakiwa upewe kwa sababu ulijenga nyumba yangu nzuri, lakini kuna mshirika wako mnatakiwa mje mgawe huyu, lakini yeye hajaja bado huku, kwa hiyo itabidi usubiri mpaka naye afanyeje, aje mje mgawane. Akamwambia, hapana, haiwezekani, siwezi kusubiri, mimi msikiti nilijenga peke yangu, kwa hiyo siwezi kunambia ya Rabbi mimi nisubiri jengane na mtu. Nani huyo alionisaidia mimi? Hakuna mtu amenisaidia, peke yangu nimejenga. Labda kuna mama mmoja alikuja eti atakanipe matofali yake 100 mabovu mabovu, mimi nikaona nyumba yako itakuwa mbovu ya Rabbi, kwa hiyo sitaki, sina mtu ataona nimesaidiana naye mimi. Akamwambia huyu mama huyu, wewe si mlizuia kuleta matofali 100, yeye alileta moja na limejengwa kwenye hiyo nyumba yangu, limo tofali lake. Kwa tofali hili moja, kulingana na ikhlasi aliyokuwa nayo, mtagawana sawa kwa sawa. Ikhlas, unatoa kwa uchungu, unatoa kwa huzuni, unatoa na fikra zako ziko kwa Allah, unatoa wataraji malipo kwa Allah, unatoa ukiwa unamtaka Allah asimamie ile sadaka yako. Wallahi ujira wake ukienda ukiona wewe utashangaa. Laiti Allah afunua pazia ile aliyotuwekea, wallahi ladhimu tungetamani sisi kila tulichokuwa nacho tukatoe. Mimi naahidi 200,000 bwana, nimeghairi 100,000. Nani mwingine anaahidi naye vile? Amebadilisha msemo. Shehe vipi? Unanifuata? Hapo hapo eh? Wewe niwezi, uniwezi. Uniwezi. Mimi katika kila khairi huniwezi. Mwingine ana ghairi anabadilisha msimamo 50,000 anasema 100,000. Jamani, tufanye juhudi. Tufanye juhudi katika kazi za Allah hizi. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatusaidia sisi. Au inshai mustashfa, au kuanzisha hospitali. Umemkuta mtu anajenga hospitali. Hospitali ni jambo ambalo linakwenda kuisaidia jamii.
Lazima utoe msaada regardless ni nani anafanya. Tatizo letu lilokuwa nalo sisi, ili umsapoti na kumsaidia iwe ni katika dhehebu lako. Kasema nani fulani, si dhehebu langu. Kasema nani fulani, jishekhe langu. Ikiwa ni haki haki, ikiwa ni batili haki. Hata kama ni kafiri anasimamisha hospitali pale kwa ajili ya kuisaidia jamii, lazima umsaidie, na wewe ujira wako utakuwa upo. Hivi ndugu zangu, hivi ndio kutengeneza jamii ya Kiislamu. Hivi ndivyo kutengeneza nafsi zetu sisi zikae sawa, ni hivi. Na daktari atakayekwenda pale kwenda kufanya kazi, na yeye ajue kwamba ana ujira mara mbili. Ana ujira wa duniani utakaomsaidia hapa, ana ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui kama wana nia hiyo, sijui. Au pengine anaanzisha tukuzungumzia madrasa, itaingia na shule hapo, skuli anaanzisha, inakwenda kuisaidia jamii. Mwalimu atakayeajiriwa pale ana ujira mara mbili. Ajijue mtu popote alipoajiriwa ana ujira mara mbili, ujira wa duniani ambao utamsaidia kuondosha shida zake, na ujira wa akhera mkubwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui kama wafanyakazi wanalijua hili au wapo wapo tu anasubiri mshahara. Bwana usinishughulishe bwana, mshahara yenyewe ninaolipwa mie mbuzi bwana. Anakutukana kweli kweli, kwa sababu haelewi anafanya nini, na kwa sababu hajui, na kwa sababu ametokea tu shule, kafukuzwa, kaagiwa chuoni. Baada ya kuagiwa chuoni hakurudi tena. Kwa hiyo hajui chochote cha Uislamu. Yeye anachojua ni ile elimu aliyosoma tu, account, sijui nini, sijui mathematics, sijui vix nini nini, sijui vix, sijui ndio mimi hata sijui vingine. Basi huko huko tu amejisahau kwamba mimi hapa ninayoyafanya yana ujira wa aina mbili. Kila unachokifanya ndugu yangu, tunaelewana eh? Usimame kumsaidia. Au binai qintaratin, au kujenga baadhi ya mitaro inayopitisha maji. Umewakuta watu si wanaajiriwa wale, wanalipwa mshahara barabarani kujenga mitaro ile, si ndio? Na wewe japo siku moja nenda kashike pauro, ambie jamani, samahanini, na mimi naomba mnipe pauro angalau nichote angalau mapauro mawili. Ushai kufanya hivyo? Unawapita tu, wameajiriwa, wache wakome, shika adabu zao. Na wao wanalalamika, mshahara yenyewe mbuzi bwana, hamna mshahara kitu. Kwa hiyo anafanya ile kazi lakini kiuvivu uvivu na kuiharibu. Mwisho wa siku unakuja kumlaumu rais. Rais gani bwana? Ajenga mibarabara mibovu, kumbe ni wale. Hajielewi mtu anachokifanya. Yeye anaona, anaangalia mshahara aliopewa tu, ni kutwa nzima hapa na kwa 20,000 tu bwana, menda anavuruga vuruga, basi siku mbili tatu kitu kimekuwa kibovu. Huu ni mshahara mdogo kweli, lakini kuna mshahara mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kausimamia huo.